Shimo.
Kabisa.
Umeelewa? Yaani hawachimbi shimo, umeelewa?
Hawachimbi mshimo kabisa.
Kwa hiyo namna ambavyo mfumo wa Simba ulivyo unafanya kila mtu awe anaongea. Yaani unaweza kusikia siku hii Mangungu anaongea hiki, mara Mo anatweet hiki, mara siku Kajuna anaongea hiki. Yaani kila mtu ana uwezo wa kuongea, lakini kwa Yanga huwezi kukuta hiko. Kila kitu tumemkabidhi engineer kwamba wewe ndio utatupeleka kwenye nchi ya ahadi. Huo ni mfumo ambao sisi tunaenda nao, na ukiangalia vilabu vingi sana duniani vinaenda kwenye mfumo wa kuwa na rais, sio kuwa na mwenyekiti. Lakini kwa Yanga huku mfumo ambao uliokuwepo kwamba una haki ya kuwa mwanachama, unakuwa mwanachama kwa vigezo ambavyo vimewekwa, yani vya wazi. Sasa hivi tulimsikia juzi rais wa Yanga akizungumza kwamba watu waliosajiliwa wanafika 900,000 kama sio milioni hivi, ambao wenye usajili kabisa kwamba wanatambulika, na kuna wengine ambao wamesajiliwa kwenye wanachama lakini hawajalipia kwa ule mfululizo. Nataka niwe rais, anakuwa rais. Nataka tena again atoke, namtaka magoli aje. Sasa hiyo ni klabu ya mpira. Kwa sababu lazima kuwe na utaratibu, kuwe na mikutano, watu wafanye uchaguzi. Kwa mfano umeona kule uwanja wa Mo, sijui Mo Simba Arena.
Yes.
Hakuna kikao chochote watu walichokaa wakakubaliana kwamba tunatengeneza uwanja, tunampa mtu jina. Maka unatengeneza uwanja afu unasema Mo Simba Arena. Ulikubaliana na nani? Yaani wanachama ulikaa nao ukawashauri hivyo?
Bana, mambo vipi? Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Sisco. Niko hapa Meja, shabiki wa klabu ya Yanga. Lakini huyu ni shabiki ambaye amehamia, alikuwa katika klabu ya wekundu ya Msimbazi Simba. Alisema sizitaki hizi, nazitaka zile zenye raha zaidi za Young Africans. Je, zinaendelea kumpa raha ama napo pamemshinda? Anatamani kurejea kule alikotoka ndani ya klabu ya wekundu ya Msimbazi Simba. Basi ungana nasi sako kwa bako ili usilelee matangazo jadili kweli kweli, akiwa na nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilo ya chenga chenga. Zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati tunakupatia misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Njoo na shilingi 22,000 tu ujipatie bati original yenye warranty miaka 10. Rangi utachagua wewe na utatuambia unataka migongo midogo ama migongo mipana. Meja, uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Uzima upo?
Uzima, furaha tele, maisha yanakwenda.
Ndio. Mbona kama vile tena inasemekana unataka urudi kule Simba kwa sababu kuyanga unaona kama vile pia mambo yaeleweki.
Mambo yaeleweki vipi mimi?
Sasa kila siku mnashinda, sema timu gani? Yaani kila siku mnafurahia nyinyi, ngoja nirudi kule.
Nirudi kwenye shida. Hapana. Yaani mimi maamuzi nilofanya, nilifanya maamuzi kwa kutulia sana, sijakurupuka. Na mwanzo wakati nafanya maamuzi watu walikuwa wanauliza maswali mengi kwamba ikitokea matatizo yamehamia Simba utarudi, lakini ukiangalia kilichonitoa mimi si kwamba Simba ilikuwa ishindi, lakini miundombinu yake, unasema infrastructure, yani namna ambavyo muundo wa Simba ulivyo unakufanya usivutiwe na ile timu namna ilivyo. Ukiwa nje ukiwa hujui unaweza ukaona ni klabu ya mpira, lakini ukisogelea ndani unaweza kukuta kama ni kikundi cha watu fulani ambao wamejitengenezea kwa ajili ya maslahi yao binafsi.
Binafsi.
Kwa hiyo nilipogundua hicho nikaona hii sio sehemu ya kukaa. Wengine wanafikiri kwamba mimi nimehama Simba kwa sababu labda haishindi au kwa sababu Yanga anachukua makombe.
Yeah.
Hakuna timu yoyote duniani ambayo haiwezi kufungwa. Naamini ipo siku Yanga itapoteza na inaweza ikakosa ubingwa, lakini sikuingia Yanga kwa sababu Simba inakosa ubingwa. Muundombinu wa Simba namna walivyo, huoni kama wana nia thabiti ya kufikisha watu kwenye nchi ya ahadi.
Mpaka ulikuwepo ukaamua kutoka, umefanya uchunguzi ukaona kuna vitu haviko sawa. Nini hasa ambacho wewe unakiona kinaitafuna Simba na ni nani mwiba mchungu kwa klabu ya Simba?
Mwiba mchungu wa klabu ya Simba nikiutaja nitakuwa nawapa siri, afu mimi siko hapa kwa ajili kwa sababu tayari washakuwa maadui. Unajua Simba na Yanga ukishakuwa huku huku unatengeneza uadui, lakini kwa kuwasaidia tu kwa wanatakiwa waige. Kama walikuja TP Mazembe kuja kuiga mfumo wa Yanga, wao wanatakiwa waige, sio mbaya.
Okay.
Wao walikuwa na Simba Day, sisi tukatengeneza siku ya wananchi. Kuna vitu vingine ukiangalia kitu kiona kama kina kupendeza, unakiadapt tu, sio mbaya.
Yeah. Ndio, si dhambi kuiga.
Yes, mfumo wa Yanga namna ulivyo, una kitu kinaitwa rais. Umeelewa? Hawa wana mfumo unaitwa mwenyekiti. Mwenyekiti ndani yake wametengeneza kitu kinaitwa bodi ya nini sijui ile na kwa hiyo sasa hapo kuna, ndio maana mimi nawaita nguvu mbili. Yaani kuna nguvu ya Mangungu na nguvu ya Mo. Kwa sababu wamejibagua wenyewe, lakini kwetu sisi tuna mfumo wa kuwa na rais. Maana yake engineer atakapozungumza chochote, maana yake sisi tunasikia kauli yake tu.
Ndio.
Sisi wa Afrika labda wa Tanzania tuna kasumba fulani ambayo inaweza ikawa sio wote, lakini ukisikia sikia kila sauti ya mtu huwezi kufanya jambo.
Kabisa.
Unaambiwa panya wengi hawajengi shimo.
Kabisa.
Umeelewa? Yaani hawachimbi shimo, umeelewa?
Hawachimbi mshimo kabisa.
Kwa hiyo namna ambavyo mfumo wa Simba ulivyo unafanya kila mtu awe anaongea. Yaani unaweza kusikia siku hii Mangungu anaongea hiki, mara Mo anatweet hiki, Sio Kajuna anaongea hiki. Yaani kila mtu ana uwezo wa kuongea, lakini kwa Yanga huwezi kukuta hiko. Kila kitu tumemkabidhi engineer kwamba wewe ndio utatupeleka kwenye nchi ya ahadi. Huo ni mfumo ambao sisi tunaenda nao, na ukiangalia vilabu vingi sana duniani vinaenda kwenye mfumo wa kuwa na rais, sio kuwa na mwenyekiti.
Ndio.
Mwenyekiti ni mfumo wa kizamani sana, japokuwa kuna klabu fulani, kuna klabu nyingine yani chache ambazo ziko huko watu walipoendelea zinatumia mfumo huo. Kwetu sisi mfumo ambao unafaa ni kuwa na mfumo wa rais, kwamba tunamwamini mtu mmoja, tunamkabidhi hicho. Alafu kingine ukiangalia muundo wa Simba namna ulivyo, hata kwenye swala la wanachama, yani wanataka wawe wachache. Ujue kwa taarifa ambazo mimi ninazo ni kwamba wana wanachama 5,000 Tanzania nzima. Ndani ya wanachama 5,000 kuna wengine wamekufa, yani hivyo. Kwa hiyo unaweza kukuta wale wanachama wenyewe kabisa unaweza kukuta 3,000, 2,000. Kwa hiyo ni wanachama wachache sana. Na unatengenezwa mfumo si kwa maana eti nini, ni kwa maana ya choyo, yani kwamba kuna wazee wako Simba pale wanahisi kwamba utakapotengenezwa mfumo wa wanachama kuwa wengi, manake watagawana ule mkate. Si kama unanielewa.
Nakuelewa vizuri.
Yaani mimi si mkongwe ndio nilichukua tofali nikapanga panga klabu ya Simba ikawepo.
Yeah.
Kwa anakuja leo mtoto wa 2000 naye aje awe mwanachama, manake ikitokea kuna hisa tutagawana hapo.
Haiwezekani. Naye atapata.
Ni swala za ni mambo ya kichoyo hayo. Lakini kwa Yanga huku mfumo ambao uliokuwepo kwamba una haki ya kuwa mwanachama, unakuwa mwanachama kwa vigezo ambavyo vimewekwa, yani vya wazi. Sasa hivi tulimsikia juzi rais wa Yanga akizungumza kwamba watu waliosajiliwa wanafika 900,000 kama sio milioni hivi, ambao wenye usajili kabisa kwamba wanatambulika, na kuna wengine ambao wamesajiliwa kwenye wanachama lakini hawajalipia kwa ule mfululizo. Sasa huo ndio mfumo ambao unaweza kuisaidia club. Maana yake siku tuna GSM ambayo ni kama mdhamini wa club.
Ni mdhamini wa klabu, Yes.
Ikitokea siku labda tumekorofishana kwa sababu naye binadamu, tunaweza tukakorofishana naye au akawa akasema bana sasa hivi mimi sitaki kudhamini mpira, labda nimepata changamoto fulani, tunakuwa na mtaji wetu sisi ambao ni wanachama.
Ndio.
Lakini kwenye klabu ya Simba maana yake kila kitu anamtegemea bosi, na ndio maana akikasirika, akinuna tu, akitweet, wanaenda kumbembeleza na kupiga magoti kwamba baba tusamee, baba tumekosa. Sasa mfumo wa mpira wa kisasa hauendi hivyo, yani kwamba kumsujudia mtu wakati mpira ni biashara. Nembo ya Simba na nembo na Yanga ni nembo za biashara, yani zenyewe zinajiuza. Haitakiwi wala anyenyekewe mtu. Kwa hiyo sisi kama Yanga tumeona mfumo wa kutengeneza wanachama ni mfumo bora, kwa sababu kesho na kesho kutwa hawa matajiri wanaweza wakaondoka wakaamua tu kuacha mpira, kama sasa hivi na biashara nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo tutakuwa tuna mtaji. Tumeingiza bilioni 2 kama sikosei kwa ajili ya wanachama. Manake tunavyozidi kwenda na kuongeza wanachama zaidi, manake tutakuwa na uwezo wa pengine kwa mwaka kuingiza bilioni 5 mpaka 10.
Hizo bilioni 5, yes.
Sasa ukishaingiza bilioni 5 bilioni 10, manake huu ni mtaji. Umeelewa?
Yeah.
Kama unasema sasa hivi sitaki mdhamini, naamua kusema najiendesha mwenyewe. Unachukua youth, unapandisha, maisha yanaenda. Umeelewa? Kwa hiyo huo ni mfumo ambao uko.
Yeah.
Alafu pia ukiangalia hata kwenye makao makuu, sisi Yanga tuna eneo letu. Yani anapokuja mtu kutoka huko kumwambia kwamba unakwenda timu ya Yanga, unakuta kuna jengo lipo Yanga Dar es Salaam, Yanga Africa iko hapa.
Young Africans.
Wenzetu mpaka ile jengo lao wenyewe wamelikodisha. Unakodishaje? Yani chumba chako cha kulala unakodisha vipi? Unaweza kusema hiyo ni klabu ya mpira. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vidogo vidogo ukiviangalia hivi unaweza kuona vidogo, lakini mwisho wa siku vinakukosesha wewe identity. Yani identity ya Simba ni makao makuu, kwamba timu ya Simba inapatikana wapi?
Yeah.
Kariakoo. Kariakoo wapi? Unafika pale unakuta watu wanauza sigara, sijui huyo sio anauza sijui nguo ya ndani. Yani ni vitu vya uelewi.
Yeah.
Sasa hawa ni viongozi wa mpira. Miaka iliyopita nyuma ulikuwa huwezi kufanya vitu kama hivyo, lakini sasa hivi ni kwa sababu mtu mmoja anasikilizwa. Yaani yeye akiamua akisema kwamba simtaki Try Again, anatoka. Nataka mimi niwe rais. Yaani anaamua yeye. Anakaa Dubai huko anasema nataka niwe rais, anakuwa rais. Nataka Try Again atoke, namtaka Magoli aje. Sasa hiyo ni klabu ya mpira. Kwa sababu lazima kuwe na utaratibu, kuwe na mikutano, watu wafanye uchaguzi. Kwa mfano umeona kule uwanja wa Mo, sijui Mo Simba Arena.
Yes.
Hakuna kikao chochote watu walichokaa wakakubaliana kwamba tunatengeneza uwanja, tunampa mtu jina. Maka unatengeneza uwanja afu unasema Mo Simba Arena. Ulikubaliana na nani? Yaani wanachama ulikaa nao ukawashauri hivyo? Sasa shida yao ni kwamba wanamtegemea mtu mmoja na ndio mwenye sauti. Akiamua aende kwenye mechi, akiamua leo agome aseme kwamba si dhamini najivua. Kwa hiyo ndio mfumo ambao mimi niliuona kwamba siwezi kuendana nao, lakini si kwa sababu kwamba eti Simba washindi. Simba wanashinda, wamefanya vizuri kwenye shirikisho, wamefika mpaka fainali, kwenye Afrika wanashika nafasi ya 5. Si kwamba timu inayofanya vibaya, lakini ukiangalia muundo wake, wewe kama mwanachama na shabiki, sidhani kama unapata chochote zaidi ya furaha furaha hiyo.
Yeah. Wa uendeshwaji.
Lakini baadaye Yanga unaona namna ambavyo tunaenda kwenye mpango wetu wa kutengeneza wanachama, maana kija swala la hisa na nini, unajikuta nawe umetumbukia ndani, unaweza kufanya jambo.
Ebane, Meja amezungumza namna ambavyo Young Africans inamshawishi Na namna ambavyo amejikuta akizama na mahaba mazito kweli kweli kwenye timu lake jipya la Yanga Afrika. Turejee sasa kwenye timu yako ya Yanga Afrika, kwa namna ambavyo unaiona msimu huu, kuna uwakilishi mzuri kweli huko kimataifa.
Ukimsikia GSM anakuambia Yanga bingwa. Kabla ya kufika target yani kama kabla hujafikiria kununua gari unatakiwa angalau uwe na kabaskeli hivi.
Very sure.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo mbio za kupata kombe lile la kwa maana ya klabu bingwa si mbio ndogo. Kwa hiyo lazima kwanza angalau ujitahidi umefika.
Ndio.
Kwa mfano tushafika fainali shirikisho, maana yake tujitahidi mara mbili mara tatu shirikisho, ukifika fainali tena au ukijitahidi kwenye Champions League ukafika nusu fainali, fainali, hizo ndio mbio za kuelekea kwenye ubingwa wa Champions League, kwa sababu kile kitu sio kitu cha kuota.
Yeah. Kabisa.
Kwenye engo ya ushabiki unaweza kusema kwamba msimu huu tunaweza tukanyakua klabu bingwa, lakini uhalisia ni kwamba tunatakiwa tuendelee kujitafuta, kwa sababu watu huwa tunapanda kidogo kidogo. Lakini ukiangalia kwa maana ya ubingwa wa Tanzania sisi kama tumemaliza vile, umeelewa?
Yeah.
Sababu wao wenzetu sasa hivi tumeanza kwa maana ya ligi ufunguzi, kwa maana ya ngao, unakuta timu unacheza nayo inalalamika kwamba unapendelewa na marefa.
Ngao ya jamii. Yes.
Maana tayari wao wenyewe washajiengua, washajiona wadogo. Umeelewa? Ukiona mtu analalamika maana tayari kashajiona yeye mdogo,
Hawezi kupambana na wewe.
hawezi bato. Kwa hiyo yeye tunamtupa pembeni, tunasema huyu ni mdogo.
Yes.
Kwa hiyo sisi katika eneo letu la kwamba ubingwa wa Tanzania nadhani hilo ni swala la kawaida kwetu sisi, yani sio surprise, lakini kwa timu ilivyokuwepo sasa hivi manake tunaweza kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Yeah. Ya kimataifa.
Lakini kwa mara kuahidi kwamba tutapata kombe, hapana. Mimi binafsi siwezi nikaahidi hivyo, lakini natamani nione timu yangu ikifika hatua ambayo tulipoishia mwanzo, tupige hatua nyingine mbele kidogo, alafu tunavyoendelea taratibu taratibu tutafika huko ambapo wenzetu wamefika.
Yanga msimu ulioisha na Yanga msimu huu, ipi unaiona bora zaidi kwako ukitazama maingizo mapya na hata wale wachezaji ambao wameondoka? Ipi timu bora kwako na unafikiri inaweza ikakufikisha rahisi mno kwenye ndoto ambazo wana Yanga wengi wanazo?
Kwa maana ya usajili tumesajili vizuri, lakini kusema timu ipi bora, hii imecheza tu ngao, maana sasa huwezi yes, huwezi ukaitem kama huwezi yani Yanga ni ile ile, kwa sababu Yanga tunachozungumza si hatuzungumzi wachezaji, tunazungumza muundo wa timu ni ule ule.
Yeah. Na michezo ya kujipima nguvu na Rayon Sports na nani?
Na ukiangalia namna tumecheza hapa juzi, kikosi kilichocheza dhidi ya Simba juzi ni sawa sana kikosi kilichocheza mechi ile ya mwanzo ambayo tumewapiga 2-0.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia hapa sio namna ya wachezaji, lakini namna ya muundo. Muundo wa timu ndio unasema kwamba tunaweza tukafanya jambo gani. Wachezaji waliosajiliwa sio wabaya, umeelewa?
Yeah.
Lakini je, wanaweza waka cope kwenye kipindi hiki kifupi cha, kwa sababu tumemaliza yani tumeanza msimu wa ligi kwa maana ya ngao, lakini tumekaa kama siku mbili tatu tunaenda kucheza mechi ya Champions League. Sasa mchezaji anaweza akawa amesajiliwa kwa mbwembwe sana, lakini ikafika kwenye mechi za kimataifa akakuangusha. Kwa hiyo acha tuiangalie angalie kwenye mechi mbili tatu, pengine tunaweza tukaja tukizungumzia kwamba Yanga hii na iliyopita yani zikoje. Lakini ukiangalia muundo ule wa timu kwa maana ya uongozi, benchi la ufundi linakupa matumaini kwamba kuna jambo tunataka kufanya, kwa sababu tulimsikia engineer kwa maana ya rais wa Yanga akizungumza kwamba usajili uliofanyika ni kwa ajili ya kututoa pale tulipokwamia kuendelea mbele. Kwa hiyo ina imani kwamba inaweza ikawa ndio Yanga bora kuliko pengine Yanga zilizopita.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bana, ni Meja huyo, shabiki wa klabu ya Young Africans, lakini zamani alikuwa ni shabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini sasa rasmi yeye ni mwananchi na anaenjoy kweli kweli, kama sikufurahi namna ambavyo timu yake mpya inavyompa raha zaidi. Lakini kubwa zaidi umemsikia huku bwana kuna mipango mikakati, lakini pia huku kuna mambo mazuri yanakuja. Hivyo wananchi, ni jambo la kukaa tu mkao wa kula. Mimi naitwa Cisco, nimepata kuzungumza naye hapa Meja, lakini nyuma ya kamera yuko mwamba, si mwingine Yusufu Katalabula, mzee wa mambo vipi, yuko nyuma ya kamera. Kwa heri.